Spika
Order, order.
na wabunge,
Ne.
Kwani kimbi ngima.
Obedo mayom yom in be.
tafadhali, tafadhali.
Wacha rais aongee.
Bwana Spika, I think kile ambacho kinalemaza siasa ya vijana katika taifa hili ni njaa na kutokuwa na ukweli, vitu viwili vikubwa, ama kujaribu kuwapendekeza viongozi fulani ndiposa mtu apate majani. Nitataka ya kwamba wakati kijana mwanaharakati anakuja hapa kutoa maoni yake kuhusu siasa, awe well equipped with good information. You can't come here and say ya kwamba kazi mtaani haiendelei. Sema ni wewe huna nafasi ya kazi mtaani. Na imekuwa katika vyombo vya habari, wale watu ambao wanakuja hapa kuspread propaganda, imefika to an extent wamekuwa that desperate, and our media houses are also become so desperate to host this kind of people to continue spreading propaganda. We don't know to whose benefit. Kazi mtaani inaendelea, na yule ambaye anashuku kazi mtaani,
Ah, mimi si swali.
Hakuna swali sa kama
yule ambaye anashuku kazi mtaani,
Sasa
Houses are desperate.
yeye how can media be desperate? Hiyo ni kitu ya kwanza.
wait, I'm saying
wewe control your
Swali.
it is
mouth
Speaker bwana.
No, bwana.
wewe.
Mado speaker ila mane.
Order, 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 order.
Mr.
Speaker. Ma speaker
Speaker,
Order, order, boss.
mane.
are you a speaker?
Please, order, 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 boss.
And the media be desperate.
Almost order.
Surely.
Wait, wait, wait.
my friend,
Kamau.
Haya.
you are not media.
Speaker bwana.
We
Allow the speaker.
You have a question.
kindly.
You have a question.
Wait, Mr. Speaker, you know what I understand is the level of
President, relax.
Nyakono ndio wiye lokre gimoro ni
education. Understanding is a problem to some of us. I've not said that these individuals are desperate. I've said media. So wait for media to respond how they are desperate.
Yeah.
I'm sure they understand me. So kindly just keep your argument
So you understand?
Swali hata
later. Unless I attack you or unless I'm talking about you, then you will respond to me. For now, I'm talking about media houses. If you are a media house, then come to me.
We are here for you.
Are you a media?
Mr. Speaker, yule mtu ambaye anasema kazi mtaani haiko, kesho arauke asubuhi na mapema aende kwa ofisi ya chief wa area yake adhibitishe ya kwamba kazi mtaani inaendelea na watu wanalipwa.
Control your mouth. Wantano wajo kisungu es tuta marao.
Kile ambacho nashukuru sana, kazi mtaani ina work within the stipulated government working hours. Unaingia saa 2, saa 10 umetoka kazini. Mshahara kama wale ambao wako kwa slot, mimi niko wale ambao wako kwa slot yangu wamepata pesa.
Ghost worker.
Wewe hata State House ulikuwa ghost pikipiki beggar.
Sikuenda.
So nimezungumzia ghost pikipiki beggars at State House.
Speaker. Speaker.
Now, that one done.
Aya.
Speaker, tunasikia jamani, is very personal.
That one done.
Order, please.
When you provoke
Order.
No, that is not personal.
me, I'll provoke you.
If you have a question, just raise your hand.
Speaker.
Haya, right.
When you call me a ghost
Wa huyu mtu hapa.
You have a question.
worker, I call you as a beggar of pikipiki.
Wait. Order, please. Order, please.
Please, please, kindly stick to the matter.
You have a question?
You too, stick.
That's not the matter.
Keep your comments away from me.
Is there any murder? Is there any murder of pikipiki here?
Is there any matter of a ghost worker here?
I'm just talking to my friend.
I'm also talking to my friend here that you went crying.
Order, order, order.
Yeah, I'm just informing my member that you went crying for pikipiki in the State House. Now,
My friend.
Speaker.
back to the topic of discussion.
Haya, back to there.
Back to the motion. Mr. Speaker, it is so unethical that these youths have become that desperate to the extent of some of them tying bandage across their stomach, claiming that they were injured. If at any cost, Ngodha wa Mgodha, I don't know who is ngodhing where, aliumizwa, akuje kwa kamera, atoe hiyo bandage kwa kifua yake na onyeshe watu ya kwamba hii ndiyo kidonda ambayo nilipigwa.
Kabisa.
Nani alipiga?
You know, it is high time that Kenyan youths need to keep themselves busy with tangible issues. Leo uta create cinema kama hiyo ya kwamba ulipigwa, kesho ukipigwa utatuambia nini? So it is high time. Natumai ni njaa na ukosefu wa kazi ambayo inafanya vijana hawa wanaenda mpaka to that extent of claiming what doesn't exist.
Nikipigwa nasema niliolewa.
Mr. Speaker, secondly, we are.